Mungu, tunakuja mbele zako, tunasema asante. Sisi ni watu wako, watu ambao Nehemia anasema tunalifurahia jina lako. Wapo ambao watu wanayekuchukia Mungu na hata wanayesema makufuru mengi dhidi yako, lakini sisi kwetu Mungu ni kimbilio na msaada utakaonekana tele katika siku za mahitaji. Tunakuja tena mbele zako kutaka neema, kutaka rehema, kutaka kibali, kutaka ujazo na nguvu za Roho Mtakatifu na maombi kwenye maisha yetu, ili Bwana tuweze kupata miujiza na baraka ambazo zikitajwa kibinadamu isingewezekana, lakini kwako Mungu inawezekana. Sema nasi tena katika saa hii, sema nasi tena katika muda huu, na sisi wote tunasikia. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Somo tutakwenda kulitazama, nasema kanisa linapoteza nguvu za Mungu. Wewe muulize wewe wa karibu yako, leo umeomba kwa muda gani? Muulize, mwambie be honest, tell me. Akwambie na umwambie leo umeomba kwa muda gani? Be honest. Hivi nikuulize swali, wachawi usiku wa kuamkia leo hawajaloga? Nauliza, hawajaloga? Lakini wewe hujaomba. Pesa kama biashara zako zikikwama. Wakristo tunapoanza kuishi kama watu wa kawaida, tusidhani mambo yetu yatakwenda, kwa sababu hirizi una wala pembe una na maombi una, unategemea nini? Wenzako hirizi zao hawaziachi, mapembe yao hawayaachi, mafusho yao. Maduka mengi kule Dar es Salaam ukienda, wenye maduka kabla hawajafungua lazima wawashe maubani na mafusho mbalimbali, wanajua wanakiita kitu gani. Wewe unawasha ubani gani? Ndio maana mambo ni magumu. Na hili jambo nitazungumza wiki hii, walau nikija tena kuuliza Jumapili nyingine, tupate hata nusu ya kanisa watu wameomba. Hapa ni chini ya nusu ya watu mliokuwepo. Sasa jaribu kwanza, wale ambao wameondoka kwenye ibada ya kwanza, wangapi hawajaomba? Yaani maana yake wewe unaishi maisha ya kawaida. Tofauti yako na mpagani ni kwamba wewe una wokovu. Lakini mnaweza wote mkanasa kwenye hali ngumu. Kwa sababu wewe nikwambie, katika maisha ya kiroho, ili vitu vyetu viende, lazima tuombe. Lazima tuombe. Sasa kama hatuombi na unaamka asubuhi tena siku ya Jumapili ambayo huna shughuli zingine zozote, umepanga kwenda kanisani, hujaweza kuomba. Jumatatu wewe siku ya biashara yako na kwenda kazini, wewe utaomba. Tena wengine kazini mnaingia saa 1:30, wengine saa 12, wengine saa 1. Utaomba saa ngapi? Kanisa linapoteza nguvu kwa sababu ya kukosekana maombi. Na hali hiyo haikuanza leo. Hali hiyo imeanza miaka mingi duniani. Waombezi, waombaji ni wachache. Na kwa bahati mbaya nimeona watu ambao hawawezi kuomba wakiwa peke yao wanategemeaga maombi ya pamoja. Na sasa nakuta kanisa halina ratiba za maombi ya pamoja mwezi mzima. Sasa watu wanakuwa na hali gani sasa? Kwa sababu yale maombi tunayoomba pengine baada tunapofika kanisani ni dakika 10, 15. Yapo chini ya kiwango cha Yesu alichokuwa amekitaja, ambacho alitaka wanafunzi waombe walau saa moja kwa siku. Basi kama huwezi saa moja kwa mpigo, omba nusu saa asubuhi, omba nusu saa jioni, kamilisha saa moja kwa siku. Katika Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 26. Injili ya Mathayo sura ya 26. Wapendwa, mambo hayaendi kwa sababu maombi hamna. Maombi hamna. Kanisa halina maombi wapendwa. Kanisa halina maombi. Si wachungaji, si mitume. Msije kadhani kwa sababu wana majina makubwa ukadhani ni waombaji. Ni karama tu walishakuwa nazo, wanaamua kuzitumia. Lakini ile maisha ya Yesu ya kuamka alfajiri, kuacha kitanda, kuacha blanketi, kuacha shuka, uinuke na uende kuomba, wengi Inatusukuma. Katika Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 38 tutasoma mpaka 41. Biblia inasema ndipo akawaambia, mstari wa 38, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Yesu anataka wanafunzi wakeshe, sio kukesha tu kukaa macho, wakeshe kwa maombi. Katika mstari wa 39 akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akasema, Baba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Nataka hapa nizungumze kitu kidogo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu mwenyewe amevileta kwenye maisha yako, hauwezi kuvikwepa isipokuwa uombe neema kuvikabili. Yesu angeweza kukwepa msalaba, ukombozi usingekuwepo. Kuna aina ya mitihani au kujaribiwa ambako Mungu anaweka mbele yako. Usipokuwa muombaji, wewe ndio utakayeanguka. Jaribu itakuwa imebaki pale pale. Lakini ukiwa muombaji kama Yesu, utavumilia maumivu mpaka utoke upande wa pili. Utavumilia shida mpaka utoke upande wa pili. Na kawaida ukimudu kuvumilia maumivu, Ayubu anasema akisha nijaribu nitatoka, nitakuwa kama dhahabu. Ukiwa na uwezo wa kuvumilia majaribu na kwa maombi ya kutosha, kwa taarifa yako, kipindi cha majaribu kikiisha, kibiashara ushafanikiwa. Kama ni majaribu ya biashara, kama ni majaribu ya kikazi, kikazi umeshatoboa. Kama ni majaribu ya katika ndoa, labda kukosa mtoto, labda kutokuwa na maelewano, ukikipita kipindi hicho na maombi ya kutosha, maombi mengi, utashangaa mnatoboa. Unakuja kupendana na mkeo kuliko mwanzo, unapendana na mmeo kuliko mwanzo, na unashangaa nini kilitokea. Ni kwa sababu ulidumu katika maombi. Ngoja niwatolee mfano. Wakati Daniel ameshawekewa mtego kwamba mtu asiombe kwa Mungu yoyote kwa siku 30, na yoyote atakayeomba apewe adhabu ya kifo, na kifo chake sio cha kunyongwa, isipokuwa cha kuliwa na simba zaidi ya mmoja wenye njaa. Baada ya ile amri au ile marufuku kutiwa saini, Biblia inatuambia Daniel akafanya kama zamani. Kitendo cha Daniel kuendelea kuomba ndicho kilichosaidia simba washindwe kumla. Nisikilize, maombi yatasaidia wachawi washindwe kukudhuru. Maombi yatasaidia wachawi washindwe kuharibu biashara yako. Maombi yatasaidia wapinzani wako kibiashara washangae, hata kama wanabadilisha waganga na wewe umebaki tu na maombi, biashara ikafanikiwa kuliko wao. Sema amina. Simba hakuweza kumtafuna Daniel kwa sababu ya maombi. Alikuwa anajua kuna simba, kwa hiyo alikuwa anasema nafunga makano ya simba, nafunga midomo ya simba, nafunga, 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 nafunga. Alipotiwa kwenye wale simba, simba hakumtafuna. Leo tuna Wakristo wanaogopa wachawi. Lazima muogope wachawi kwa sababu hamuombi. Wewe pia wachawi wanaanza kuroga saa 6 mpaka saa 12 hujaamka. Yaani anachezea dirishani kwako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unajigeuza tu. Wewe. Mpaka anasema kwenye ile nyumba ya mlokole bwana hakuna fire. Lakini sikiliza, wachawi wakifika tu wanakukuta fire, fire, fire. Hata usiseme kingine, wakukuta tu unasema fire, wote wanaondoka. Kwa sababu moto utapata mtu wa kumchoma. Nisikilize, ukiwa unafanikiwa kuamka saa 9, wale wanaamkaga saa 11 au saa 10:30 wasikilize siku hiyo kama wataamka kama wanavyoamkaga. Lakini acha kuamka hapo, usikie siku hiyo watakavyotamba. Watatamba hapo sikioni kwako. Watatamba mpaka uchanganyikiwe. Wakristo Tunapoteza nguvu ya Mungu kwa sababu hatuombi. Yesu akaendelea kusema maneno haya kwenye mstari sasa wa 40, akasema hivi, tujizatiti sana kuomba. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wanakesha na kuomba. Akamwambia Petro, aliwakuta anafanya nini? Yaani walichokuwa anafanya wakati huo ni kupiga usingizi, kama ambavyo unavyojihurumia, yaani mimi nilivyochoka jamani, acha nipumzike kidogo. Yesu akakukuta umelala. Biblia inasema mstari 40, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, haukuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja? Yaani Petro, pamoja na kwamba najua usiku kuna masaa zaidi ya 10, lakini Petro hata ndani ya saa moja tu umeshindwa. Na nimewaambia kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Umeshindwa kuhamasisha kina Andrea, umeshindwa kuhamasisha kina Yohana, muombe. Leo hii hata wapendwa wanakaa nyumba moja, hamna mtu anamhamasisha mwenzie kuomba. Unakuta mume anaamka anaomba, wala hamhamasishi mke kuomba. Mke anaamka anaomba, hamhamasishi mume kuomba. Hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari. Lazima tuhamasishane. Na wakati mwingine unamhamasisha mkeo au mmeo hataki kuamka, zungumza maneno ya kumfanya atoke usingizini. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema una nini wewe ulalaye? Una nini wewe ulalaye? Amka muombe Bwana kama Yona. Unamchokonoa chokonoa. Si ndio watu walisema kwenye kitabu cha Yona kwamba una nini wewe ulalaye? Amka umuombe Mungu. Lakini wewe kazi yako kumwambia, darling, amka. Anahisia unambembeleza. Jamani, nimeshauri. Bwana asifiwe. Tia maneno ya kumchombeza ya kimaombi. Unamsogelea sogelea, hamna kitu kwa kuwa muombi. Hamna kitu kwa kuwa muombi. Naona hapa kuna kukosekana kwa baraka Jehova, kwa sababu mwenzangu hataki hata kuamka kuomba. Jehova mwamshe kwa jina la Yesu. Na kama hawezi kuamka mwenyewe, Jehova mfinye kidogo Jehova. Unamwita Mungu akusaidie. Anainuka kwa hasira. Na nyie mambo yenu ya kinafiki hayo. Utaamka uombe. Ukijua kitu alichokuwa anakitaka sasa hajakipata, unaambia Jehova, najua hata kuchelewa kupata kwake kazi ni kwa sababu hii roho inatutesa hapa nyumbani ya kutokuomba. Jehova, mpe huyu neema tuombe tupate kazi. Ataamka. Tuhamasishane. Yesu akamjia Petro, akamwambia Petro, umeshindwa kukesha na mimi hata kwa saa moja, mnisaidie maombi. Biblia inasema katika mstari unaofuata, anasema mstari wa 41, kesheni muombe, msifanye nini? Msifanye nini? Msije mkaingia majaribuni. Wapendwa wengi wanaingia kwenye majaribu kwa sababu hakuna maombi. Mimi nakuhakikishia, ukiwa muombaji, kabla jaribu halijaja, ninatafuta liingilie wapi kabisa. Wakristo wengi majaribu yanawashika, tamaa mbaya zinawashika, wakati wanashawishika hata kuiba vitu vya watu kwa sababu hamna maombi. Wakristo wengi unawaona wanachukuliwa sana vitu vya dunia, ni kwa sababu wao sasa hivi hawana connection na Roho Mtakatifu. Najua roho wa maombi akikaa ndani yako, utaona kirahisi sana, unagundua kwamba kitu hakifai, kitu hakifai, achana nacho, na unavikinai tu kirahisi. Yesu akamwambia, mmeshindwa kukesha nami hata kwa saa moja. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa maneno mengine, watu wengi huingia katika majaribu, ingawa anajitetea kwamba Mungu anajua yote. Ni wao wenyewe wameyaruhusu majaribu kwa sababu hawaombi. Na Yesu anajua udhaifu wa mwili, kwamba kuomba kunahitaji kuamua.
Mwambie jirani yako, kuomba kunahitaji kuamua. Kuomba sio dharura, lazima uamue kwamba nitaomba saa ngapi. Kwa sababu Yesu anasema ni pale mwisho, anasema hivi, mwili roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kumbe tunagundua kwamba unatamani kuomba lakini mwili unakufelisha. Unatamani kuomba kumbe tumbo linakufelisha. Unatamani kuomba uchovu unakufelisha. Anasema roho inapenda, roho iko tayari. Anasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Na wengi hapo ndio tunapokwama. Ukimfuatilia kila mtu anashindwa kuomba saa 11, anashindwa kuomba saa 10 usiku. Sio kitu kingine chochote, ni usingizi. Sio kitu kingine chochote, ni uchovu. Na jinsi Mungu alivyo mwaminifu, usingizi wa kuanzia saa 9 ni mtamu kuliko saa 7 usiku. Kwa sababu ni usingizi kinakuambatana na kabaridi cha mapambazuko. Yaani siku inapoanza inaletewa kaubaridi ya mapambazuko, unajisikia raha iliyoje. Lakini wakati unaenjoy usingizi, unapoteza kwenye biashara, unapoteza kwenye kazi. Lakini sio hilo tu, tunapoteza nguvu za Mungu. Kwa sababu ukipiga magoti kuomba, kikawaida kuna upako unashuka usoni mwako. Hiyo ujue, kila ukipiga magoti kuomba, upako unashuka kichwani mwako. Ndio maana anasema Mungu akuangazie nuru ya uso wake. Lile neno nuru kuangaziwa baada ya maombi. Ndio maana Musa akachukua hilo neno kutoka kwa Bwana akamwambia, mwambie Haruni, hivi ndivyo atakavyobariki wana wa Israeli. Maana yake lazima uombe ili Bwana akuwekee upako. Na anasema upako wangu utawatangulia na utisho wangu utawafuata. Unapoomba, vitu vyote vilivyopandwa usiku na shetani vina nguvu ya kuving'oa. Wakati unataka kusafiri, kuna vitu shetani anatega barabarani. Kuna watu wanaweka mipira mipya kwenye magari, lakini wanashangaa wakianza safari mipira inapasuka. Wenzao wenye mipira ya miaka ya miezi miwili, mitatu, minne, mitano, hao wanatoboa. Biblia inasema watu walipokwenda kulala, nataka uelewe hivi, kila siku unapokwenda kulala, elewa hilo, kuna gugu shetani analipanda. Maandiko yanasema Yesu akawapa mfano, wakamwambia, Mwalimu, mbona lile shamba lilikuwa jema lakini sasa lina magugu? Akasema watu walipokwenda kulala, adui yao akapanda magugu. Kwa hiyo kila unapoamka asubuhi lazima uwe na maombi kung'oa hayo magugu. Ndio maana siku nyingine unashangaa siku inakwisha hujui ulichokifanya cha maana, wakati ulishapanga mambo ya kuyafanya lakini huna ulichofanya, kwa sababu shetani ashapanda magugu. Unashangaa mmeenda kulala hamna magomvi, mnaamka asubuhi unajikuta mnagombana wewe na mkeo, hata sababu hamna. Neno moja tumemwambia mkeo, niwekee maji, naona umechelewa. Mbona na mimi nimechelewa, wewe umewahi. Tayari ugomvi umeanza. Shetani amepanda magugu tayari. Kwa sababu mlipoenda kulala, shetani anaanza kuangalia biashara yako, anaangalia watoto wako, anaangalia kazi yako, anaangalia mambo yote yanayokuhusu wewe. Sasa anaanza kutia vitu vyake. Kinachoweza kung'oa vitu hivyo ni maombi yako ya alfajiri. Ili shetani asipande magugu yakamea. Kupanda atapanda, lakini maombi yatang'oa magugu. Sio kwamba hatapanda, kwa sababu ndio shughuli yake kila usiku. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo, jambo hili linakushangaza. Jambo hili linakushangaza. Yakobo sura ya 4 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 4. Yakobo 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humo katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Watu wanatamani lakini hawapati. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa sababu kwa kuwa hamfanyi nini? Hamuombi. Mpendwa, nakuuliza swali, Hayo unayotaka wewe umeyaombea kweli kwa bidii, au unasema tu yale maneno ambayo tuliyazoea hata zamani tunapokwenda kanisani, nasikia wale watu ambao hawaendi kanisani wanasema hivi, ukaniombee, na huwa hatuwaombeaji. Si unakumbuka hiyo? Tunaenda kanisani asubuhi mapema, unasikia wale rafiki zetu ambao hawaendi kanisani, nasikia mkaniombee na mie, huwa tunaombea wale. Ibada zenyewe mifumo yake yenyewe haina nafasi ya kumwombea mtu. Sasa ndio hicho kitu kinachotokea. Yakobo mtume, ndugu yake Bwana, ndo anaandika kitabu hichi. Anasema kanisa halina kitu kwa sababu haliombi. Linatamani, linagongana, linakuwa na misuguano, watu wanatamani vitu vya watu wengine, wanaonea wengine wivu kwa sababu hawaombi. Chochote unachokitaka ukikiombea proper prayer, serious, utakipata. Na wakati mwingine tunaomba, lakini tunaomba maombi ya mtawanyiko. Si kama unaelewa maombi ya mtawanyiko, nitakuonyesha kwenye Yakobo. Kuna watu huwa wanaomba, lakini utasikia tu Mungu nibariki, Mungu nibariki. Kabaki hapo. Kama mimi hapa wakati sijapata watoto, nikamwambia Mungu nibariki kwa watoto wa kiume na wa kike. Sasa hivi tena simwambie Mungu nibariki watoto wa kike na kiume, naambia Mungu sasa wabariki watoto wangu. Halafu na mimi mwenyewe pia huwa najipiga blessing. Nibariki eneo fulani, nibariki eneo fulani. Wengi unakuta maombi yanazagaa. Unasikia mtu anasema Bwana tenda, Bwana tenda, Bwana tenda, Bwana fanya, Bwana ingilia kati. Maneno hayo ni mazuri kweli, lakini Bwana atende nini? Bwana afanye nini? Aingilie kati wapi? Wapi hapo nataka Mungu aingilie kati? Asiingilie mlangoni, aingilie kati. Wapi? Nakuuliza wapi? Sasa wakati mwingine nakuta hata hapa nasikiaga watu wanavyoomba. Kuna wakati mwingine nakuwa nashangaa, nasema oh Bwana, oh Bwana, utende tu, utende tu kwa utukufu wako. Sometimes Mungu afanye kwa utukufu wako wewe, sio wake. Yaani Mungu akinibariki mimi sina heshima yangu. Haya, tusichukue mizigo yetu sisi na kumtupia Mungu. Mungu fanya kwa utukufu wako. Nifanye nini? Nipe kazi. Nifanye nini? Bariki biashara zangu. Nifanye nini? Bariki kazi ya mikono. Taja. Liseme, sio Baba, katika jina la Yesu. Utende tu, unionekanie tu. Nikuonekanie kwa ajili ya nini? Wewe unataka kumleta Mungu nyumbani kwako afu una jambo la maana. Tena akuonekanie tu, akuonekanie kwa ajili ya nini? Sema Bwana, onekana kwenye biashara yangu kwa kunipa wateja. Yaani ukinipa wateja, mimi najua umeshaonekana. Sikuhitaji wewe Mungu, nataka wateja. Ushaelewa? Bwana, ukinipa jambo fulani, najua utakuwa ni wewe umefanya. Sikiza Yakobo anachosema. Anasema jambo la kwanza, hamna kitu kwa sababu ya nini? Lakini jambo la pili, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Tunaomba vibaya. Tunaomba hewani. Huwa wapendwa wengi wanajua sana kuwaombea wenzao mabaya. Tena wanalenga. Kwa kuwa na huyu mtu amejaribu kunitania, mdhihirishie kwamba mimi nimeokoka, mimi mtumishi wa Mungu, mpige kwa majipu. Mtu wa watu anaanza kupata majipu. Kumbe wewe umesukuma majipu. Lakini mbona ya kwako hujui kuyaombea? Hata kumwambia Bwana sitaki hili jipu. Anasema hata mkiomba mnaomba vibaya. Kwa sababu hamlengi mnayoyaombea. Hamyataji mnayoyaombea. Lakini hata kama unataja, wakati mwingine una buy time sana. Unabaki hapo kwa sababu gani? Umekosa imani. Kuna watu wanaamini kwamba kuomba kujitikisa sana. Kama roho ameshuka kweli, unatikisika kwa ajili ya roho, tikisika. Lakini sio mbwembwe. Usiletee mbwembwe. Unakuta mtu analeta mbwembwe. Jehova. Unaona Kimasai? Hizo mbwembe acha. Lakini kama roho ameshuka, na unajua roho akishuka utajua huyu mtu roho amemshukia. Utamwona jinsi anavyotetemeka katika maombi, anavyobubujika, anavyotoka machozi. Wapendwa, niwaambie, maombi yanajibiwa. Nasema maombi yanajibiwa. Lakini Yakobo anatuonyesha kuna namna ambazo zinaweza kuzuia maombi. Anasema katika mstari ule wa 4 pale mwishoni, Anasema mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mwambie mtu fulani kuna vitu wewe huvihitaji isipokuwa unataka kulazimisha. Kwa mfano jiangalie, hebu jiangalie msichana, jiangalie mvulana. Hivi sasa hivi wewe unaombea upate gari la nini wewe gari? Chumba cha kulala chenyewe unafadhiliwa. Si kwanza uombe Mungu akupe godoro, akupe kitanda. Lazima tujue tunataka nini wapendwa. Msisikilize hao watumishi. Bwana akupe gari. Unajua vitu vingine tunataka kuhangaika navyo. Wewe maombi yako sasa hivi ni kuomba Mungu akupe viatu vizuri, begi nzuri, nguo nzuri, msichana upendeze, watu waingie kingi. Si ndio? Si ndio? Sasa wewe sasa hivi Bwana nipe gari. Wewe ukipewa gari unafanya nini?
Kijana mti.
Lakini mwenyewe unamkuta Jehova, Jehova, nataka nyumba yangu. Wewe umri wako, hebu tulia kwanza. Tafuta chumba kizuri kwanza, uanze kujaza kile chumba. Sasa kimejaa chumba, kimesheheni masofa, feni, kitanda kizuri, chumba kinanukia, dressing table. Yote mpigie makofi huyo kwa jina la Yesu. Wewe hata dressing table huna, unaomba gari. Mtu mwenyewe anakaa kwa baba yake, anakula kwa baba yake, kila kitu kwa baba, gari ya nini? Hata maisha yake mwenyewe kuyamudu, kujiendesha hajaweza. Anataka tu ufahari, watu wamuone kwamba ana kagari. Wewe unataka gari, hata dressing table huna. Unataka gari viatu wenyewe pea moja. Kila siku hiyo hiyo. Labda kama ni gari ya biashara, unataka kirikuu, unataka ka pick up kwa biashara sawa. Lakini luxury car. Eti unaambiwa, drive, drive, unataka sana vijana dogo. Na drive, una drive. Hata kitanda huna. Shughulika na vitu. Yakobo anasema mnavitaka ili mvitumie vibaya, kwa sababu hamjafikia mahitaji yayo. Tuanze na mahitaji ya msingi, na ninapokuwekea msingi sasa, anza kuombea chumba chako kijae, ili nikikutembelea mchungaji nijisikie vizuri. Sio nakutembelea unaletea madumu ya kukalia, alafu katika maombi ya kufunga upate gari, hata kicha kukalia huna. Nafunga siku 40 mtumishi. Nataka nini? Kiwanja. Wewe kwanza panga nyumba, kwa sababu kupanga sio dhambi. Wewe waliojenga hao waache wajenge. Wewe panga nyumba, nenda taratibu, jipange pole pole, utajenga kajumba chako amazing, kazuri, mpaka watu wakija wanavua viatu kama hawajaambiwa wavue viatu. Lakini tunakimbilia mambo. Ndio maana unakuta eti mtoto unaongea naye, unamkuta mtoto anakuambia, baba, na mimi nikiwa na mtoto wangu, yaani na mimi watoto wakinisemesha hivyo siwajibu kitu, na waangalia. Sasa hivi mtoto baadaye viwaze vikipata degree, viwaze vikifanya vizuri, eti nao vinawaza vikiwa na vitoto vyao na eti vitawapenda tu. Acha mambo yako na pia. Bwana asifiwe. Jaza chumba chako kwanza. Jiweke vizuri. Sio unatuvalia hapa gauni moja. Kwa nini hapa gauni moja kila juma? Mchungaji na meki. Na meki, una meki nini? Mani. Ya nini? Najisikia katika roho. Nina karoom kamoja. Acha mambo hayo, vaa vizuri wewe. Jipange. Wala ushakuwa na vinguo vyako hapo 100, 200, sasa hapo make money kwa ajili ya mambo mengine. Mimi mwenyewe ndugu zangu nilianza na baisikeli kabla ya gari. Kwa sababu wakati huo uwezo wa gari nilikuwa sina, na hata ningeomba mpaka nipasuke isingekuja. Lakini nilianza na baisikeli. Kuanza na baisikeli sio dhambi. Kuanza na pikipiki sio dhambi. Baadaye unapanda taratibu. Kama leo unaanza na pikipiki na unakuja na mkeo au unakuja na mpendwa umempakia, hayo ni maendeleo. Lakini Yakobo anasema vitu vingi wanavyoviomba Wakristo wanaviomba kwa tamaa, ili waonyeshe watu. Na kwa sababu ya tamaa ndio maana watu wengi wameenda kwa mashetani kufanya ibada za sanamu wapate hela, mwisho wake wanaua ndugu zao. Wewe ni maombi yangu, hautaingia huko kwa jina la Yesu. Sasa nikuonyeshe mambo kadhaa. Kwa nini kanisa linapoteza nguvu? Jambo la kwanza ni rahisi, maombi yamekosekana.